Siyawezi. Hivi ni kitu gani haswa ambacho amekukosea mke wangu? Eh? Kwa nini kila siku unamsema maneno maneno? Kwa nini upendi kuiona furaha yake? Eh? Ina maana kama Kabe asingekuja ofisini kwangu kuniambia yaliyotokea nyumbani, ina maana ningerudi huku si mke wangu nisingemkuta kwa sababu yako wewe, si ndio maana yake? Sasa kama ndoa yako wewe imekushinda, usitaki na mke wangu ndoa yake imshinde kwa kumsababishia wewe mwenyewe.
Tena shika adabu yako mshenzi mkubwa mpumbavu mmoja we. Kwa wewe kuoa imekuwa sababu eti unaniita Siyawezi. Tunalingana kutokea lini? Mimi na wewe tunalingana tokea lini? Ya kuniita mimi Siyawezi wewe mjinga wewe. Alafu nisikilize nikwambie. Huyo shoga huyo alokuja kukwambia wewe akati unarudi hapa nyumbani, kwa nini usingetuita wote wawili kujua haki iko wapi? Kwa nini uliongea na mke wako peke yake?
Eti nikuite wewe na yeye? Ina maana mimi sikujui? Sikujui.
Yaani unataka kuniambia unamjua, unanijua mimi vizuri kuliko mkeo unayelala naye ndani, si ndio? Hivi wewe mzima wewe? Mshenzi nini wewe? Yaani mimi nitukanwe, wewe unaona la, si ndio maana yake?
Lazima nikwambie kwa sababu tabia yako wewe naijua. Mke wangu namjua mstaarabu kabisa. Wewe ndio chokochoko nyingi unamchokonoa. Kwa nini?
Alafu nisikilize nikwambie, usijifanye unajua sana. Alafu kwa nini uniforce furaha ya yule mwanamke wako? Yule si guruguja yule. Mimi wa nini? Furaha yake inanihusu mimi mama yake. Wazazi wake kawacha shamba, mimi nije kumpa furaha inahusu. Na umelogwa mshenzi we. Sio bure. Unanipandishia mimi sauti? Mimi wa kuniita Siyawezi mimi wewe? Yaani udada umeweka mimi wa kuniita Siyawezi? Unajua mwanamke wako alinitukana kiasi gani mimi wewe? Mimi msungo, si ndio? Unafurahia mimi msungo nakuuliza? Si ndio? Mimi msungo, marehemu baba msungo, marehemu mama msungo, familia yetu nzima msungo, mbele za watu wote wanaona. Kweli? Alafu niseme uje kunipazia sauti kama unaniweza, si ndio? Wewe kunipazia mimi sauti wewe? Umekuwa lini wewe? Mimi unanifanya nimkumbuke mpaka marehemu mama.
Sasa mimi mambo yangu ndio siyataki. Unalia nini sasa? Wewe unataka watu wajae hapa je kuna msiba?
Mama wanadhalilika mimi. Wewe ninacholia ukijui. Ninacholia ukijui. Kwa nini unitukane na unidhalilishe mbele za watu hapa? Wewe kunaniweza mimi kunipandisha sauti wewe? Kuonekana na mtesa yule punda yule. Kaja mwaka ngapi hajazaa ndani mimi akanitukana wewe unafurahia.
Sasa unavolia hivi watu si watajaa hapa watajua kuna msiba?
Watu wajae waone unaponionea mie.
Endelea kulia sasa.
Mama umeniza.
Wewe hutaki kuelewa, endelea kulia sasa.
Kwenye msiba babangu na mamangu sijalia nikulilie wewe. Atatoka. Au mwanzo nyie. Mimi ndio Siyawezi bwana. Kutoka atatoka hapa. Mwanamke anatujazia choo. Tena hata kuflash hawezi mbwa hivi.
Siyawezi. Hii ni fedheha kubwa mnafanya katika familia yetu. Kwa nini unapenda kumsema wifi yako hajazaa? Kuzaa ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu? Sio vizuri namna hiyo.
Mjomba, mimi sijaingilia kazi ya Mungu na wala sina mipango ya kuingilia kazi ya Mungu. Huyu kama utasa wa kwake. Mimi haunihusishi kitu chochote. Kwanza asipozaa mimi ndo nafurahi. Simpendi hata kumsikia huyu kwa sababu ya tabia zake. Alafu wewe ulivyoleta malalamiko, kwa nini usiseme ukweli? Kwa nini usiseme tumegombania nini? Unajifanya kuja kuongea uongo hapa. Mimi nimekwambia wewe tasa, mimi utasa wako unanihusu nando nafurahi. Nina shida ya kuzaa kuharibu ukoo na mimi na wewe mie. Huyu mjomba mchafu. Yaani mchafu kula kwa analala usiku sawa, anaamka saa 6. Si wa kufagia bibi huyu, si wa kufanya kitu chochote. Kila kitu mimi sichoki, ndio nimemwambia.
Hata kama wifi unashindwa kuniambia kistaarabu, mpaka unaamka asubuhi unabwata unatukana. Unaniita mimi msungo.
Kumbe je?
Alafu unanitukania mama yangu. Kweli wifi?
Kwa hiyo ulivyomtukana mjomba?
Sijatukana chochote, muongo mkubwa. Nimetukana nini mimi?
Unanilolea mdomo mie? Unajifanya jukumbushi. Mjomba wenyewe ulikuwa unamzungumzia pale ndio huyo. Wewe unasema mjomba wetu kakonda kama anaumwa TB ndio huyo.
Siyawezi wewe. Mbona una nani hivyo Siyawezi?
Wewe usinigebeze nitakufumua.
Nyamazeni. Hapa yuko mjomba wenu, lazima uwe na heshima.
Mjomba sijifanya ananiweza huyo.
Mjomba Hamza, si unamuona huyu? Yaani huyo sio mimi tu na mke wangu. Wapangaji, majirani wote kwa ujumla wanamuugua huyo.
Alafu nisikize nikwambie, au wapangaji kama wamenichoka wahame na wanaoniugua mimi nimekuwa corona. Mtoto tuheshimiane. Mnanijua vizuri. Nimemheshimu mjomba tu, msitaki kusafiria nyota. Nitalianzisha muda sio mrefu.
Nasikitisha sana. Sasa mpo wangu,
Shida hii mjomba.
nakusihi usende ukaishi ukweni. Mbona mzazi wenu amewachia nyumba tu nzuri hapa kuishi? Uishi hapa. Siyawezi.
Mjomba.
Nakuonya.
Usipende kuingilia ndoa ya kaka yako. Unanipata? Sitaki tena kusikia jambo kama hilo.
Nimekuelewa mjomba.
Mbona nilivyokuona baba? Bazazi mkubwa wewe. Alokuambia kuna pepo bila ibada nani?
Kulikoni, kimetokea kipi tena?
Utajua tu. Kilichokufanya unawe hizo koto zako kwenda kumfuata kaka kumwambia mimi nagombana na mkeo ili kiwe nini?
Sikuwa na nia mbaya, Siyawezi. Ilinipasa nifanye vile kwa ajili ya kujenga.
Kwa nia gani?
Kwani kipi unakihitaji kutoka kwa wifi yako?
Abebe misampatule yake asepe. Tasa mkubwa yule.
Alafu iweje baada ya hapo?
Kwa lipi siazai? Tasa yule miaka miwili sasa hivi anajitujazia choo hujui.
Siyawezi, naomba nikufundishe kitu kimoja leo hii. Penda kuheshimu ndoa za watu na ndoa yako. Kama wewe ilikushinda ndoa yako, acha wifi yako aishi kwa amani, Siyawezi.
Kama wewe unavyoheshimu ya kwako.
Na ndio maana unaona naishi na familia yangu.
No, na ndio maana namuona naishi kwetu. Wewe unaishi kwa sababu umepanga. Wewe ungekuwa unaishi ndoa yako ungetembea na wifi.
Hey!
Hey, umekanyaga wembe? Au kitu gani? Unachopekeneka hapo mwingi kitu gani?
Siyawezi, chunga maneno yako. Yule ni mke halali wa kaka yako. Unalijua hilo swala?
Kuna watu wa kuheshimu kidampa kile ningemheshimu ili kiwe nini? Yeye yule tasa na pale atatoka. Pale hamna mtu anaokaa kumaliza ugali bwana.
Mbona wewe ndoa yako imekushinda? Miezi 6 hujarudi hata na mtoto.
Ujauzito wangu mimi unataka kuona wewe? Wewe unajua ndani ya miezi 6 mimi ni mtu wa mimba ngapi?
Mwenye huo ushahidi na aliyekuona ni nani?
Mimi ndo nakwambia na mimi ndo Siyawezi. Sina mpango wa kuzaa katika hii dunia, namzalia nani?
Siyawezi, kwa umri wako ni umri wa kukaa kwenye ndoa yako.
Sasa nisikilize nikwambie babu. Nisikilize nikwambie. Wewe na pale utahama. Utahama wewe, utakichukua na kile kidampa chako mtaenda kupangiana mbele. Bazazi wewe.
Naama kwa misingi ipi? Juzi tu nimetoka kuwapeni nyinyi hela ya mwaka mzima. Nitaama kwa misingi ipi?
Labda mimi nisiwe Siyawezi. Wewe nimekwambia pale kwetu utahama na pale unahama.
Hakika nimeamini si kila mwenye akili mwenye anajitambua.
Jitahidi kuswali ili uende peponi. Usijifanye kuingilia mambo ya familia yako ukajua utapata wema utaenda peponi.
Siyawezi.
Siyawezi, utayaweza.
Karibu chakula.
Asante.
Nini?
Kula. Nini iko? Mayasa, nini iko? Yaani mimi natoka huko nilipotoka narudi nimechoka na njaa zangu, unanipikia mboga ya namna hii. Kwa hiyo hii michumvi vipi?